Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa yetu hasa katika fani ya sarfa, na leo tunaendelea katika at-tasrif, tukiwa katika mlango wa pili katika mlango wa mazid bi harfin, kwa maana mazidi ya harfi moja. Na leo tunaanza katika fi'lul mudhari', kwa maana katika kitendo kinachoonyesha wakati wa sasa. Lakini pia yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Naam, ndugu zangu, kwa hivyo tunaingia rasmi katika darsa yetu hasa katika at-tasrif, katika mlango wa pili ambao ndani yake imezidi harufi moja, Yani mlango huo tunasema fa'ala yufailu taf'ilan, mauzunuhu faraha yufarrihu tafrihan.
Naam.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuliona katika darsa yetu iliyopita ya kwamba harufi inapozidi katika jinsia ya aini ya kitendo chake inazidi kutokana na maani mbalimbali. Tukaona kuna nisbatul maf'ul ila asli fa'ili, yani inawezekana ikazidi kwa kumnasibisha, yani yule anayetendewa katika asili ya mtendaji. Tukawa tumeona katika mambo mengi sana. Sawa, maani nyingi ikawa kwa maana ya taadia, kwa maana ya takthiri, kwa maana ya salbi na mfano wa hayo. Sasa leo tunaanza kuitazama yufailu kwa maana yufarihu, alafu katika masiku yajayo tutakwenda kuitazama masdari kwa maana tafrihan. Kwa tunaposema yufarihu asluhu faraha. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi arra'u lita'diyati min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara fararaha. Thumma uskinat arra'u at-ta'diyati li an yakuna almudghamu fasara fariraha.
Naam.
Thumma udghimat arra'u fi arra'i fasara farraha. Fazida fi awwali alya'u lilmudari' fadumma fi akhirih bidukhuli ya'i lmudari'i fasara yafarrahu yafarrahu. Thumma dhumma ya'u lmudari' fakusirat ainu lkalimati lianna bina'ahu mazidun biharfin wahidin fasara yufarrihu. Hapo tumekwenda sawa sawa. Fasara yufarrihu. Kwa ukisema yufarrihu maana yake amemfurahisha, kwa sababu ile ilozidi ni litaadia, kwa ajili ya kutengeneza taadia. Tukaona kuna takthir, kuna salbi, kuna nisbatul maf'ul ila asli alfa'ili. Sawa, tukaona kadha wa kadha katika hali za namna hiyo, na kama tulivyosema, kila kinachozidi kinazidi kwa sababu, Kinachopungua kinapungua kwa sababu, kinachobadilika kinabadilika kwa sababu, wa halumma jarra na mengine mengi. Ndio maana tunasema yufarihu asluhu faraha.
Faraha.
Neno yufarihu asili yake ni faraha.
Faraha.
Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi, yani ikazidi ndani yake arrau litadiya, re inayoonyesha kitendo mtendaji na mtendewa, min jinsi aini fi'lihi, ikazidi kwa jinsia ya aini ya kitendo chake, baina fa'il kalimati wa aini kalima, baina ya fe ya neno na aini ya neno. Hapa ndio kati ya fe ya neno na aini ya neno, kwa sababu hii ni faul kalima, hii ni ainul kalima, hii ni lamul kalima.
Naam.
Kwa hiyo harufi iliyozidi imezidi baina ya fe na aini, fasara ikasomeka fararaha.
Tayeb.
Thumma uskinat rau taadiya, ikatiwa sikne re iliyozidi, kwa maana re inayoonyesha kitendo mtendaji na mtendewa, li an yakuna almudgham, ili iwe ni maandalizi ya kuja kuchanganywa harufi hizo. Fasara ikawa fari raha, fari raha. Thumma udghimat rau fi rai, kisha ikaingizwa re ndani ya re, fasara ikapatikana shadda, ikawa faraha, ndio tukakaza maneno. Fazida fi awalihi alya, ikazidi mwanzoni mwake ye lilmudhari, ye inayoonyesha sasa kitendo hiki ni cha muda wa sasa. Fadhumma fi akhirihi, ikatiwa dhamma mwishoni mwake, bidukhuli ya ilmudhari, kwa sababu imeingia ye ya mudhari, sawa. Fasara, neno likasomeka ya farahu, yani yeye ya mudhari imezidi. Baada ya kuzidi huku mwisho kunatiwa dhamma, kwa sababu ndio kanuni, ikiingia mudhari lazima kuwe na dhamma huku mwisho. Fasara ya farahu. Thumma dhamma ya mudhari, ikatiwa dhammu iye sasa ya mudhari. Fakusrat ainu lkalima, hii aini ya neno nayo ikatiwa kasra, lianna binaahu mazidun biharfin wahidi, kwa sababu jengeo lake limezidi harufi.
Moja.
Fasara, ikawa neno linasomeka yufarrihu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ukikuta aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hapo unajua kabisa ukuta neno taslima, tafriha, tafila, sawa. Ukikuta neno limekuwa katika mazingira kama hayo, basi unajua asili yake lilikuwa yani taslima, mathalan taslima, maana yake limeanza katika
Salama.
salama, ikazidi pia lamu ndani yake. Sasa hii ni lamu litakthiri, yani wingi, sio tena lamu litaadia. Tutaandika mifano katika darasa lijalo.
Inshallah.
Kwa hiyo ikawa salalama, kisha baada ya hapo ikawa salilama, kisha baada ya hapo ikawa salama. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu. Lamu ina nini? Wasallimu, wasallimu. Lamu ina nini? Ina shadda, maanake ilikuwa wasalilimu.
Ndio.
Sawa, ilikuwa hivi wasalilimu,
Basi. Sawa sawa.
lakini kuja wasallimu taslima, kwa sababu hii ni fi'lul amri, ni kitendo cha kuamrisha katika binai ya takthiri. Sawa.
Ndio.
Sasa ndio maana mwisho ikaja taslima.
Sawa sawa.
Kwa ukisikia neno taslima, maana yake mtakieni salama. Kwa tafsiri za sarfa, mtakieni amani Bwana Mtume Muhammad kwa wingi sana, kwa lugha tofauti, nyakati tofauti, mahala tofauti, mazingira tofauti, yani muwe katika hali za namna hiyo. Yani kisarfa ni neno dogo, Linakuwa na maana ndefu sana. Taslima. Sawa? Tunakwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio sarfa, cha msingi ni kuzihifadhi na sio kuziacha hapa ubaoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika darasa ijayo tutaandika maani za hizi hurufu almazid, harufi zilizozidi, alafu tutafanya mfano mmoja, tutakuwa tukichukulia pale katika mifano ambayo tutakuwa tumeifanya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hapa tumeona hii imezidi ni harufi ya taadia, lakini katika salama hii kizidi haiwezi kuwa taadia. Hii imezidi kwa ajili ya takthir, yani kufanya wingi sana katika mazingira kama hayo. Sawa? Inshallah biidhnillahi alkarim tutakutana katika darasa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.